Naam, habari gani ndugu mtazamaji wa chaneli yetu TV. Napenda kukaribisha kabisa kwenye kipindi kizuri, kipindi cha Tujifunze Pamoja. Naam, humu ndani niko mimi pamoja na mwenzangu. Mimi naitwa Mashero Venus, niko pamoja na msomaji wangu anaitwa Pili Ndoma. Pamoja tuko na Korani Takatifu. Korani Takatifu. Kwa nini tunakuja na Korani Takatifu? Tumekuja na Korani Takatifu kwa sababu ya somo letu, kwa sababu tunazungumzia habari za kuwa mtakatifu. Na mpendwa mtazamaji, nikualike kabisa kwa uzuri zaidi. Kama unaandika, chukua karatasi yako na biki, alafu ukae pembeni kwa ajili ya kutazama na kuangalia na kusikia mafungo ambayo tunaenda kwenda kujifunza leo katika Tujifunze Pamoja. Leo nina somo linalosema sababu kuu mbili za kuwa mtakatifu, ila kwa siku ya leo tutaangazia sababu moja sana ya kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu, na tunawasikia kuwa kuna Yohana Mtakatifu, kuna Paulo Mtakatifu, kuna Luka Mtakatifu, kuna Mathayo Mtakatifu. Hawa watu kuna sababu ambazo walifanya hadi wakawa watakatifu. Kwa hata leo sisi tunaweza tukawa watakatifu, ila endapo tukitii na tukifanya ambavyo na sababu ambayo inayotakiwa, tunaweza tukawa watakatifu. Tunakwenda kuangazia sababu ya kwanza ya kuwa mtakatifu. Hebu kwanza tusome kile kitabu cha Ufunuo 14 na mstari ule wa 12. Msomaji wangu karibu.
Inasema,
Ndio.
hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Sababu kuu mbili za kuwa mtakatifu. Nimekuambia kwamba tunazungumzia sababu moja ya kuwa mtakatifu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao zishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Leo tutaangazia swala moja la amri za Mungu. Amri za Mungu hizi ndizo zinawafanya watu wawe watakatifu, na kumwamini Yesu ndio kunafanya mtu uwe mtakatifu. Watu wa zamani walimwamini Yesu, wakina Petro walimwamini Yesu na kina Yohana walimwamini Yesu, pamoja na kina Paulo, kina Yakobo, hao wote walimwamini Yesu, ndio maana wakaitwa watakatifu. Hata sisi leo tukimwamini Yesu na tukishika amri za Mungu tunaweza tukawa watakatifu na tukawa watakatifu na mbinguni hakika tutakwenda. Leo tutaangazia swala moja la amri za Mungu ambazo zinatufanya sisi tuwe watakatifu. Ndugu mtazamaji, hebu funua kile kitabu au andika kile kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 20, tutaanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 17. Msomaji wangu karibu.
Inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu yao ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Na mpendwa mtazamaji, nadhani tumeshaangalia kwenye kile kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 17. Hilo ni fungu ambalo ni sababu ambayo itakufanya kuwa mtakatifu. Ukishika hayo yote, ukikumbuka siku ya Sabato, usipoua, usipofanya uzinzi na mengine mengi ambayo yamezungumziwa hapo, utakuwa mtakatifu na ufalme wa mbinguni siku ya mwisho utaokolewa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, naomba nikutie moyo, ni kuhakikishia kwamba ukiyazingatia hayo yote, hakika utakuwa mtakatifu. Sababu nyingine ya kuwa mtakatifu tutajifunza wiki ijayo. Napenda niwakaribishe tena. Ukiwa una swali, tupigie simu, aidha utumie ujumbe kwenye simu yetu 0758497968. WhatsApp namba hiyo hiyo, tupigie simu.